Awali wakifikisha changamoto za upatikanaji wa huduma ya umeme mkoani Kigoma mbele ya Waziri wa Nishati wakati wa ziara yake mkoani hapa, wamesema upatikanaji wa huduma ya umeme itaendelea kuwa changamoto ikiwa serikali haitachukua jitihada za makusudi kutatua tatizo hilo.
Hii mitambo ikipata itilafu, maana yake umeme utazalishwa chini ya megawati 6. Kwa hiyo tukasema kama chama mkoa wa Kigoma kwamba tukipata uwezekano wa kupata mashine mbili mpya, au hata kama sio mpya, lakini tukapata mashine mbili popote mtakazoweza kuzitoa, zikatuongezea megawati 2, tukaona megawati 8, na uhakika hata upungufu wa umeme katika mkoa wetu wa Kigoma utapungua.
Nina vijiji 61, zaidi ya nusu ya vijiji hivyo havina umeme. Na mimi wakati nakwenda kuomba kura majimbo yote mawili, nienda kuahidi swala la upatikanaji wa umeme ndani ya kipindi cha miaka 5.
Kwa hiyo changamoto iliyopo kubwa, Mheshimiwa Waziri, hasa katika swala la umeme ni swala la production ya umeme, kwa maana ya kule source ya umeme, plant zake haziwezi kusatisfy umeme kwa watu wote kadri ya mahitaji yanavyohitajika.
Mkurugenzi mkuu wa TANESCO Maharage Chande na mhandisi Pakaya Mtamakaya, meneja uzalishaji, wameeleza jitihada za wakati mfupi na mrefu katika kutatua tatizo la umeme mkoani hapa.
Ni kuongeza nguvu ya uzalishaji hapa Kigoma pale Bangwe kwa kuongeza uzalishaji kwa megawatt 2.5 na kufanya uzalishaji wa kwetu TANESCO kufikia megawatt 8.75, ikiwemo pamoja na zile za sola zitakuwa ziko nazo kuongezea.
Kigoma tunaiunga kwa branch tatu. Kuna hii branch ya 33 ambayo inatokea Nyakanazi kuja Kakonko ya mwezi wa tatu mwakani. Kuna 132 ambayo itakamilika Oktoba 22, alafu kuna ya Disemba 2023 ya msongo wa kilovolti 400 ambayo inatokea Nyakanazi kuja Kigoma. Ukiachana na hilo, serikali imepata fedha kupitia AfDB, Benki ya Maendeleo ya Afrika, kwa ajili ya kujenga kituo cha Malagarasi cha megawati 45.
Aidha, Waziri wa Nishati January Makamba amesema mkoa wa Kigoma una fursa kubwa ya uzalishaji wa rasilimali nyingi ambazo zinahitaji uwepo wa viwanda ikiwemo uzalishaji wa mazao.
Hizi jitihada zote za kuunganisha gridi ya taifa, kuunganisha barabara, kuleta SGR huko siku zijazo, ni kwamba kuiondoa Kigoma kutoka pembezoni. Kijiografia hatuwezi kuiondoa kutoka pembeni, lakini kwa kuijumuisha zaidi katika ushiriki wa maisha ya kiuchumi ya nchi.